Katibu katika idara ya uhamiaji Gordon Kihalangwa sasa ametangaza kwamba serikali itatoa pasipoti mpya kwa Wakenya waliopanga safari maalum au za dharura kama vile matibabu, safari za kibinafsi, makongamano au wale wanaohudhuria hafla za kidini pekee. Hatua hii anasema inanuia kukabiliana na ongezeko la Wakenya wanaotuma maombi ya kupata pasi hizo.
Siku chache baada ya runinga ya Citizen kuangazia wanayopitia Wakenya wanaotuma maombi ya pasipoti na wale wanaobadilisha pasipoti zao, katibu katika idara ya uhamiaji Gordon Kihalangwa alifika mapema leo kujionea mwenyewe. Alichoshuhudia kikamchochea kutoa agizo analosema litasaidia kukabiliana na tatizo hilo.
Those people who are renewing their passport from machine readable to the e-passport get priority. Number two, if there is a medical case whereby you will show us how you are being treated, that priority ni yule mtu ambao ameitwa course au ameenda seminar au conference ng'ambo. The other thing is ni yule mtu ambao anaenda kwa pilgrimage. It can be Haji, it can be unaenda Israel. Kama wewe unasema unaenda sijui Middle East, you will have a letter from the Ministry of Labor Employment Bureau which is showing you have been authorized to travel.
Kihalangwa akiongeza kuwa agizo hilo litadumu kwa muda wa wiki 9 kwa wale wasiokuwa na safari za dharura au shughuli muhimu, wasubiri hadi pale kipindi hiki kitaisha.
My friend, if you know you don't fall in the category I have said, don't waste your time. Go and build the nation in another time. You will come and get your passport at your own time. Kuna wale sasa wameanza kwa social media, unaweza kunitukana, unaweza kusema ili unapenda. If you think social media can bring food on your table, do it.
Kupitia taarifa aliyotuma kwa vyombo vya habari, Kihalangwa aliwataka pia wanaotuma maombi kuwasilisha stakabadhi zao katika afisi zingine zilizoko Kisumu, Mombasa, Embu, Nakuru, Eldoret na Kisii ili kupunguza msongamano unaoshuhudiwa Nairobi. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen,